Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Leo habari kubwa kwenye uwanda wa michezo ni kuhusiana na usajili ambao Simba wameweza kufanya na hapa naweza nikasema kama wamelamba dume kweli kweli, na huu ndio usajili ambao bwana Ahmedally alikuwa akisema kwamba wakitangaza tu mchezaji huyo basi inawezekana umeme ukakatika au bahari ikagawanyika. Maneno ya bwana Ahmed hayo bwana, sio ya kwangu. Sasa klabu ya Simba imekamilisha usajili wa winga Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni raia wa Ivory Coast na wamesaini mkataba wa miaka 2. Aubin Kramo ametokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas ambayo msimu uliopita ilishiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kuanzia kule kwenye klabu bingwa na baadaye wakawa wameshuka mpaka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na Aubin Kramo, moja kati ya vitu ambavyo inawezekana ukawa hauvifahamu mtazamaji ni kwamba huyu ni mwamba ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu ambazo anaweza kazimudu, yani unaona, kwa maana kwamba anaweza akacheza kama winga wa kulia kwa maana ya right wing, lakini anaweza kucheza pia kama winga wa kushoto kwa maana ya left wing, lakini vile vile anaweza akacheza kama kiungo wa kati kwa maana ya central midfielder. Lakini vile vile Aubin Kramo huyu ni mchezaji ambaye kwenye klabu aliyotokea ya ASEC Mimosas amekuwa aking'ara sana, na msimu uliopita alipachika mabao 7 kwenye mechi za kimataifa, kwa maana kwamba kwenye kombe la shirikisho alipachika mabao 4 akiwa amecheza mechi 12, na upande wa klabu bingwa akawa amepachika mabao 3 katika mechi 4 alizozicheza. Lakini kwa Aubin Kramo anakuja kuongeza nguvu katika usajili ambao Simba ameufanya, kwa sababu siku chache zilizopita Simba pia walitangaza kumsajili bwana Essomba Onana akitokea pale klabu ya Rayon Sports ya Rwanda. Kwa hiyo naye pia ana uwezo pia kucheza nafasi kadhaa ambazo Aubin Kramo anakuja kuzicheza hasa kwenye upande wa ushambuliaji. Kwa hiyo Simba manake ni kwamba ameendelea kuimarisha upande wa wapachika mabao, lakini vile vile upande wa watengeneza mabao kwa maana ya watu wa assist nyingi. Hii hapa inawezekana ni mpango wa kocha Robertinho kuhakikisha kwamba anakuwa na option nyingi kwenye michezo anayokuwa anacheza, kwa maana kwamba hata ikitokea mchezaji fulani amekosekana kwenye nafasi fulani, basi anaweza akacheza mchezaji mwingine. Lakini vile vile inawezekana Robertinho akamtumia Kramo kama labda left wing, alafu upande mwingine wa right wing akamweka Essomba Onana, au vile vile akamweka Essomba Onana katikati, au akamweka Moses Phiri au Jean Baleke. Kwa hiyo inategemeana na yeye pia atataka vipi kuwatumia hawa wachezaji. Simba wanakuja kuongeza ukubwa wa kikosi zaidi na wanaenda kwenye maana halisi ya kwamba watakuwa na kikosi kipana. Nikwambia tu kwamba Simba raundi hii wamesajili wachezaji mpaka hivi sasa ambao ni top class kwenye timu walizotoka. Ukiangalia kwa Essomba Onana, huyo ndio top class kwa maana kwamba ni mchezaji mwenye daraja la juu pale Rwanda, kwenye ligi kuu ya Rwanda aliibuka ni top scorer, aliibuka pia ndio mfungaji bora kwa maana hiyo. Lakini pia amemchukua Essomba ambaye huyu amemchukua pia Kramo ambaye huyu ni mchezaji aliyekuwa tegemeo sana kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Simba wameamua kweli kweli katika kufanya sajili za maana kwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili. Yote kwa yote ni kwamba macho yetu kama watazamaji ni kwamba ni kusubiri tu tuone atafanya kitu gani ndani ya Simba Sports Club kwa msimu ambao unakuja, kwenye mechi za ndani na hata mechi za kimataifa. Ni swala la muda, wakati utazungumza mtazamaji. Wewe na mtazamaji pia huyo Kramo, lakini vile vile Essomba Onana, basi niambie kwenye eneo la kutolea maoni na mambo yatakuwa vizuri kabisa.